Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, kiongozi wa umma Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunakumbuka jana kwamba tulikuwa katika aya ya 99 mpaka aya ya 103. Aya hizi zilikuwa katika vigawanyo viwili, lakini zilikuwa zimefungamana. Kwa ujumla ni aya ambazo zilikuwa zinawaelezea Mayahudi na aya ambazo pia zilikuwa zinampa tahadhari Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na yale ambayo yanasemwa na Mayahudi. Lakini katika aya ambazo tumesoma jana tumeona namna ambavyo watu au mashaitani wa kijini wameenda kujifunza vitu ambavyo haviwapi watu manufaa bali vinawapa madhara. Waliopata fursa ya kwenda kusikiliza maneno ya malaika mbinguni hawakuwa wanadamu, ni mashaitani wa kijini ndo ambao wana uwezo huo kupanda mpaka kufika katika uwengu huo. Mashaitani wa kijini ndo ambao wameenda kuiba mazungumzo ya malaika, ambao mazungumzo yale yalikuwa yanahusu watu ambao wako ardhini. Baada ya hapo tukaelezea aya ambazo zinaelezea matukio ya Mayahudi kuhusu swala la kujifunza uchawi. Wakatolea mfano na wengi wameingia huko kana kwamba Nabii Suleiman alayhi salam alikuwa ni mtaalamu katika masala ya uchawi. Msituone sisi tunajifunza uchawi sasa hivi, Nabii Suleiman ndo alikuwa katika masala haya. Kumbe uhalisi sio hiyo, uhalisia sio huo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman, wakafuata Mayahudi yale ambayo wamezua mashetani wakimzulia Nabii Suleiman alayhi salam kwamba na yeye pia alikuwa katika wanga na yeye alikuwa katika wachawi. Kumbe Nabii Suleiman hakuwa katika fani hiyo hata mara moja. Na hili lilitokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoelezea jana, ni kwamba baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, watu walianza kumshambulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Nabii Suleiman alikuwa mchawi, unataka kutuambia nini? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hizi, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakina ash-shayatina kafaru, mpaka mwisho mwa aya. Suleimani hakuwa na fani hii wala hakuwa mchawi na hakujifunza uchawi, lakini waliojifunza uchawi ndo hawa mashetani wa kijini, ndo waliojifunza uchawi mpaka sasa hivi imekuwa ni jambo ambalo limeenea hata katika zama zetu. Kuna watu wako katika hali kama hiyo. Hizi ni katika aya ambazo tumezisoma jana, tumezielezea jana, lakini leo kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala tutakuwa tunaangalia aya 104 mpaka pale atakapotujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aya hizi Bado haziwaachi Mayahudi, bado zinaelezea matukio na habari ambazo Mayahudi wamezifanya. Mayahudi wana utaratibu mmoja kwamba wao wakitaka jambo lazima lifanikiwe, lakini kwa njia ipi? Si kwa njia sahihi. Wako tayari jambo lao lifanikiwe, lakini hata kwa njia ya batili jambo lao lifanikiwe. Na wamekuwa na utaratibu huo, wanaweza kaongea neno hapa mbele yetu, sisi tukajua wamekusudia kitu fulani, na sisi tukaingia huko, kumbe wao wamekusudia kitu kingine. Na hili anatuambia Allah tabaraka wa taala katika maneno yake na katika aya 104 suratul Baqara anasema, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukataza sisi waumini baada ya kutuita enyi mlioamini, enyi mlioamini, mliomwamini Allah tabaraka wa taala, na mkaamini siku ya mwisho, mkaamini vitabu, mkaamini mitume wake, mkaamini shari na kheri, mkaamini qadari. La taqulu ra'ina, msiseme hivyo ra'ina, msiseme ra'ina. Hii ni lugha maalum ambayo ilikuwa inatumika na Mayahudi wakimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi Waislamu msifanye hivyo. Maana yake si hivyo ambao mnaona nyinyi. Yaani kwa dhahiri hivyo unaona kwamba hawa jamaa wanatumia lugha nzuri, lugha ya kitaalamu, wanamsifia labda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia maneno mazuri, kumbe hawakuwa wanamwambia maneno mazuri. Na baadhi ya Waislamu wakawa wanatumia hivyo, wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ra'ini, wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya ra'ini, kwa maana mtu yuko mmoja, lakini wakiwa wengi watasema ra'ina. Wanadhani wamezungumza kitu cha maana sana, kumbe Mayahudi walikuwa wanaficha ule uhalisia, wanamfanyia istihzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika maneno mengine, kwa maana kwamba isma lana, kwa maana ra'ina isma lana, tusikilize sisi. Kwa uhalisia ukiangalia neno hili kama la heshima fulani, lakini ilikuwa ni kumdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam na kudharau dini ya Allah tabaraka wa taala. Ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kumwambia hivyo. Katika tafsiri imetafsiriwa kwa maana kwamba isma lana nasma minka, tusikilize sisi na sisi tutasikiliza kutoka kwako. Hivi mtume ana haja gani ya kukusikiliza wewe? Mtume ana haja gani ya kukusikiliza wewe? Kwa kalima hii anasema kalima pia ya Ibrania hii ndio imetumika kwa mfumo kama huu, yani wa tofauti na vile ambavyo wao walikuwa wanakusudia. Hiya khilaf ma yaanun, ni tofauti na vile ambavyo wanakusudia. Wanakusudia kitu kingine, lakini dhahiri wanaonekana kwamba wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam neno zuri. Waislamu wakawa na wao pia wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia hivi, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina, msiseme ra'ina, waqulu ndhurna wasma'u. Semeni ndhurna wasma'u, nasikilizeni, nasikieni. Tumieni neno hili badala ya kutumia hilo neno ambalo wanatumia wao. Hilo neno wanalotumia wao si neno sahihi wala sio mahali pake. Huyu ni mtume wa Allah tabaraka wa taala, wasitumie hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaenda kuwaonya Mayahudi, anawaonya Waislamu wasiwaige Mayahudi. Katika hadithi ikaja, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, katika sharh ya Imam Ibn Kathir rahmatullah alayhi, kwamba yule atakayejifananiza na watu na yeye ni miongoni mwao. Ikiwa si tutawaiga Mayahudi katika kumfanyia istihzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tutakuwa pamoja nao. Imekuja mifano mingi sana kwa wale ambao wako wameshikilia kitabu cha tafsiri cha Imam Ibn Kathir, sema wametumia maneno mengi sana kwa kumfedhehesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumfanyia istihzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Walikuwa wanamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia assamu assamu alaik. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia warudishieni, waambieni wa alaikum. Sio kwamba walikuwa wanasema assalamu alaikum, walikuwa wanasema assamu alaik. Kwa hiyo walikuwa wanamwombea dua mbaya Mtume sallallahu alaihi wasallam hao Mayahudi. Lakini dhahiri utadhani kwamba wao wanamsalimia nini? Wanamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbe walikuwa wanasema assamu alaik, umauti uwe juu yako. Na hapo walikuwa wanamdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaosema ra'ina. Walikuwa wanamfedhesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafedhesha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema walil kafirina adhabun alim. Kwa haya maneno ambayo wao wanatumia kumfanyia istihzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoa maapizo, waid, tahdid, walil kafirina adhabun alim, na makafiri wao wana makafiri adhabu iumizayo. Kwa nini? Wanamfanyia istihzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam na dini ya Allah tabaraka wa taala kwa kusema tu maneno ra'ina. Si Waislamu tunatakiwa tutumie maneno haya ambayo ametufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndhurna wasma'u. Na kazi yetu tunatakiwa kusikiliza au kusikia. Kazi yetu ni kufuata vile alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya inayofuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa majibu ya aya hii ambayo tumetoka kuizungumza sasa hivi. Wana kitu gani hawa katika nyoyo zao? Wana nini? Tutaungana na khutba ya khatibu wa leo katika msikiti wetu. Hawa wasiokuwa Waislamu hawajawahi kuipenda dini ya Kiislamu hata mara moja. Hawajawahi. Haya maisha ambayo tunaishi wao hawajawahi kupenda hata mara moja. Attitude zetu hawajawahi kupenda hata mara moja. Mielekeo yetu hawajawahi kupenda hata mara moja. Yaani kula yenu, kulala kwenu, sawa, kutembea kwenu, vaa yenu, hawajawahi kupenda hata mara moja sio kwa Waislamu. Hivyo ndo walivyo. Hawajawahi kupenda hata mara moja. Ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wala almushrikin an yunazzila alaykum min khairin min rabbikum. Hawajawahi kupenda hawa jamaa hata mara moja. Ma yawaddu alladhina kafaru, hawapendi kabisa wadda hii, hawapendi. Mashaka nadhani tukizungumzia waddu hapa tunazungumzia neno ambalo ni lina maana kubwa, kupenda kwa maana ile ya qalban, sio kupenda kwa mdomo, moyo. Hawajawahi kupenda kwa mioyo yao hawa wasio Waislamu. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi, tena katika watu gani? Min ahli alkitabi, katika hawa waliopewa kitabu ambao ni Taurati na Injili. Wala almushrikina, na washirikina hawajawahi kupenda. Kitu gani ambacho hawajawahi kupenda? Ay yunazzila alaykum min khairin min rabbikum, mteremshiwe nyinyi khairi yoyote kutoka kwa Mola wenu. Hawajawahi kupenda, hawajawahi kupenda hata mara moja. Yaani sisi muda wote tunafikiriwa tu kama tungekutwa na misiba, tungekutwa na matatizo, tungekutwa. Katika sura Ali Imran anasemaje? Intusibakum hasanatun tasuhum, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa jambo jema nyinyi Waislamu, kwao ni shida shekhe, wanapata, wanahangaika, wanapata tabu sana. Lakini wa intusibatu sayiatu, ikiwa mtakutana na jambo baya, wao wanafanya nini? Wanafurahi. Waislamu wanaangamia, Waislamu leo, Waislamu wanapata tabu leo, wao ni furaha. Lakini mashekhe, hebu turudi kwanza, hii imekuwa tofauti. Unajua, yani wapo ambao hawatupendelei kheri sisi kwa maana wasiokuwa Waislamu, lakini pia kuna Waislamu ambao hawatupendelei kheri pia wapo, hawafurahi leo hii mabwalo aonekane anamiliki kitu fulani, ana jambo fulani zuri, maisha yake mazuri yanaenda, hawajawahi furahi. Wapo Waislamu hawapenda.
Wapo Waislamu wako hivyo. Nani leo hii anaweza kupenda Sheikh Mabwaro leo atoke hapa, ana usafiri wake mzuri, ana maisha yake mazuri, akasema kwamba mashallah imamu wetu, mashallah shekhe wetu. Nani amuone Sheikh Mudathir ana maisha mazuri, anatoka na kuingia kwa usafiri wake mzuri, kwa nyumba yake nzuri. Muislamu gani ambaye tayari atanyoosha kinywa chake atasema mashallah, Mwenyezi Mungu amempa baraka yule shekhe, Mwenyezi Mungu amnyooshee yule shekhe? Hakuna. Imekuwa mtihani. Kwa hiyo si hawa tu, hawa walianza miaka hiyo na sisi tumeingia kule kule. Ndio maana Allah tabaraka wa taala alikuwa anatuonya sisi tusiwe kama hawa wasio Waislamu. Sisi Waislamu kawaida yetu ni kupendeleana kheri. Unapoona kheri kwa mwenzio sema mashaallah, Mwenyezi Mungu akuzidishie, Mwenyezi Mungu akuongezee, Mwenyezi Mungu akuhifadhie ulichokuwa nacho. Na sisi hatusemi hivyo. Ukikiona kitu unakuwa mnyonge, unanyongeka wapi? Maisha mazuri ya Muislamu, muombe dua. Ukimwombea dua ndugu yako Muislamu, ndo maisha yanabadilika na wewe kwako yanakuja, kheri inakuja kwako. Nasema ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi, hawapendi kabisa hawa waliopewa kitabu, wale waliokufuru katika wale waliopewa kitabu, wala almushrikin, wala washirikina, an yunazzila alaykum min khairin min rabbikum, mteremshiwe nyinyi khairi yoyote kutoka kwa Mola wenu. Hata hiyo Qur'ani shaka tulivyoteremshiwa sisi kwao ni shida. Si ndio mashekhe? Yahudi mmoja anaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laiti kama sisi tungekuwa na aya ambayo nyinyi mnaisoma kila siku, hiyo aya hiyo, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, tungekuwa sisi tuna aya kama hiyo, basi kila siku tungefanya sisi Eid, tungefanya kuwa sherehe, tunasherehekea tu kwa aya hiyo hapo. Kwa hiyo jamaa hawana raha kwa sababu wao hawajawahi kupata aya yoyote ambayo ikiwapa nguvu wao, hawajawahi. Si Waislamu tuna aya nyingi zinatupa nguvu Sheikh. Sheikh Juma waambie hao vijana pia siku nyingine watafute wakaswali kule Sheikh. Hawajaona? Kwani changanya darasa hapa Sheikh.
Maya watu
Mayawaddu alladhina kafaru. Sijui bwana. Sasa hao Waislamu Sheikh.
yaani hii aya inazungumzia itaendelea kama ilikuwa inakuwa na itakuwa.
Inaendelea ndio. Ehe, inakuwa itakuwa. Hawa hawaachi shekhe. Ndio maana anasema hawaachi hawa. Ma yawaddu alladhina. Ingekuwa iko katika madhi tungesema mashekhe hii inakomeka. Lakini mudhari ambayo inaendelea siku zote. Na ile Mwenyezi Mungu anazungumzaje ile? Walan tarda anka alyahudu wala an-nasara tattabi'a millatahum. Imetangulia, imekuja istiqbalia, lakini pia feli yenyewe ile ni feli ya mudhari. Kwa maana kwamba hawa hawawezi kuridhia, hawatoridhia kwa maana vyovyote atakavyokuwa. Iwe wewe wabembeleze, uwe kwao, uishi kama wanavyoishi wao, lakini bado hawatoridhia.
Mambo mazuri.
Uwafanyie mambo mazuri, lakini hawatoridhia hawa Mayahudi, hawatoridhia. Huo ndio utaratibu wao wamejiwekea. Qur'ani ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, yanawapa shida sana. Hivi nyinyi mnafikiri kwa nini mtu anaamua kwenda kuchukua ile masahafu na kuichoma moto au kuikatakata hivi? Hasira zimepita kiasi shekhe, chuki yani. Sasa yeye nadhani akichukua masahafu moja au masahafu 100, 200 akachoma, anajua kamaliza, kawamaliza Waislamu. Kumbe maneno ya Mwenyezi Mungu hayako hivyo shekhe.
Hii ilikuwa inafanyika kwenye miaka 68, 70, zikija Qur'ani kutoka Saudia zinakuja kwenye container, zilikuwa zinatupwa pale kwenye maji.
Naam. Naam. Ndio.
Waislamu tulipata shida wakati ule kusoma Qur'ani, ilikuwa kupati mpaka mtu aende hija kuja nayo yeye ndio napata, lakini ilikuwa ikija zile Waislamu kwa tupewi, zinaangamizwa zote.
Subhanallah. Ndio anakuja na masafu yake. Zinaangamizwa. Kisa vitabu. Sasa Qur'ani ni maneno ya Allah. Mwenyezi Mungu anasemaje? Inna nazzalna
Dhikra au
Qur'an haiko hivyo. Wa inna lahu lahafidhun.
Ndio.
Mwenyezi Mungu azungumza shekhe, ameteremsha mwenyewe maneno, lakini yeye ndo ametafakhar kwa maana atahifadhi maneno yale, sio wao hifadhi, yeye anahifadhi. Anahifadhi wapi? Anahifadhi kupitia sisi. Anahifadhi maneno yale kupitia sisi, hayapotei. Na jamaa walijitahidi shekhe waangamize. Nyewe mnaangamiza kwa muda mrefu, lakini Qur'ani 1000 zinachapishwa kwa dakika. Yaani umeangamiza masahaf 10,000, lakini 100,000 kwa dakika. Hayo utaweza? Utaweza? Alafu waliohifadhi ni chungu mzima shekhe. Mkiangamiza kitabu chao ndio kitabu kimepotea kabisa, hamna mtu anakumbuka, anakumbukumbu, hamna. Kipoteza unapoteza. Hawa watu shekhe wanakwambia chuki waliokuwa nayo wangeionyesha hivi waziwazi. Subhanallah. Wana chuki ya hali ya juu sana.
Badat albaghdha'u min afwahihim wama tukhfi sudur.
Akbar.
Badat albaghdha'u.
Mimi afwahi. Yaani mnaona wakiongea unaona kabisa kwamba jamaa ana chuki huyu. Lakini vile walioficha katika nyoyo zao ndo mbaya zaidi. Ungeona kuna misumari, kuna mikuki, kuna mishale, kuna bastola, so, ndo ziko katika nyoyo zao yani. Lakini kwenye mdomo hapa shekhe kuna vitu vinaporomoka. Walioficha ni vikubwa zaidi.
Mtu anakuambia wewe gaidi,
Sasa ugaidi wangu kwa wapi?
huna jeshi, huna silaha, huna pingo, wewe gaidi, una ndevu na
Huna jeshi. Sasa ugaidi wako kwa wapi? Basi ndivyo. Yaani sasa hivi ndevu shekhe imekuwa silaha yani ya kukuangamiza Muislamu. Ukishaonekana yule gaidi yule, msimuone vile. Tena usivae kanzu mifupi hiyo ya juu juu, ndo hapo shekhe unatafsiriwa, anaambia yule bwana nyinyi mkamateni, tena wala hakuna haja ya kumhoji, mwekeni sehemu fulani. Kama miaka 8, miaka 10, wajui sio mwenzetu yule.
gaidi yule sio mwenzetu, sio wenzetu hawa.
Hawa sio si wenzetu, ni hawa shekhe wanafanya usafi wa manispaa. Ndio wenzetu hao. Hawa mashekhe hawa kanzu ziko juu sana. Hawa si wenzetu hawa. Wakataliwa hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Mwenyezi Mungu anamchagua yeye amtakaye. Anamchagua yeye kumpa rehma. Anamchagua yeye kumpa ujumbe. Anamchagua yeye kumpa kile anachotaka. Nani nampa hiki kitu? Anamchagua yeye. Yakhtas, amejiwekea maalum kwamba hii kitu hiki nitampa fulani. Ndio Mwenyezi Mungu ameamua hivyo. Wallahu dhul fadli alazim. Mwenyezi Mungu ana fadhila zilizokuwa kubwa. Mwenyezi Mungu ana fadhila zilizokuwa kubwa. Hebu mashaka tuulizane hapa. Hiyo afya waliokuwa nani kwako? Mjitengeneze wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Fadhila ambayo Allah Tabaraka wa Taala mpaka sasa hivi ametupatia sisi ni ile kutoka majumbani mwetu mpaka kufika hapa. Ni fadhila kubwa sana. Ni fadhila, wala sio kwamba wewe una nguvu zako za kukuleta hapa. Hakuna. Hakuna. Wala hujawahi kumiliki hiyo kitu. Hiyo ni fadhila ya nani? Ya Allah Tabaraka wa Taala. Kachagua tu kwamba wewe nakupa hii fadhila, fanya hili. Kama ingekuwa hiyo msikiti wote ungejaa hapa. Kama ingekuwa ni kwa nguvu zetu, msikiti ungejaa hapa. Yakhtassu bi rahmatihi man yasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchagua, ameweka umaalum kumpa kitu chake anayemtaka. Sasa Mwenyezi Mungu kaamua leo ujumbe huu tuje tuupate sisi, sio watu wengine, si ndio tuupate ujumbe huu. Kama angeamua huu msikiti wote ungejaa, na saa nyingine msikiti ungekuwa mdogo, watu ambao wangejaa hapa. Lakini Mwenyezi Mungu anataka wote, si katutakia Allah Tabaraka wa Taala man yasha. Ndio hapa mwisho mwa aya anasema wallahu dhul fadlil azim, Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila zilizokuwa kubwa. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Bas, usio kajiuliza kwa nini nimekuja peke yangu, kwa nini si tuko hapa, wengine wanafanya nini? Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hii fadhila ya Allah Tabaraka wa Taala anampa yule anayemtaka, wala hajataka atupe sisi sote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza katika maneno yake. Sisi tuliokuwa hapa tumependelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu wenye kudumu katika masala haya ya kheri. Aya ya 104, 105 ndio inaeleza hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza fadhila nyingine kubwa, anatuambia kama ujumbe mpya vile. Ukiangalia aya 106, yani Mwenyezi Mungu kama anatupa kitu ambacho si Waislamu hatujui, hatukitumii, hatukielewi. Sawa? Hatukielewi. Anasemaje? Ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bikhairin minha au mithliha. Subhanallah. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuelezea hapa. Kila kitu anachokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakifanyi bahati mbaya, anakifanya kwa malengo. Anakifanya kwa malengo. Ma nansakh, hatuiondoi, hatufuti. Sawa? Min ayatin, hatuondoi aya yoyote, hatufuti aya yoyote, au nunsiha, au tunaisahau, au tunaiacha. Sawa? Au tunafanya nini? Tunaiacha. Naati bikhairi minha au mithliha, tunaleta aya nyingine nzuri zaidi kuliko hiyo au mfano wake. Tunaweza tukaileta aya nzuri zaidi ya hiyo au tukaileta mfano wake. Kwa hiyo sio kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya vitu kwa bahati mbaya, anafanya vitu kwa nini? Kwa malengo. Anafanya vitu kwa malengo. Allah Tabaraka wa Taala ana mamlaka ya kufuta aya, kuiondoa aya. Sawa? Alafu baadaye akaleta aya nyingine. Aya aliyoileta inaweza ikawa bora zaidi kuliko ile aliyoifuta au ikawa mfano wake. Kama ilikuwa na mambo ya kheri, mambo mazuri, ikaja vile vile na mambo mazuri vile vile kama ile aya iliyofuta. Lakini kwa nini ameifuta? Anajua yeye kwa nini amefuta. Sababu yeye ndo anajua. Au akaileta ile aya ikawa mfano wa ile ile aya iliyotoka. Lakini kaamua kufanya vile. Huu ni utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mashekhe lazima mjue kuna kitu kinaitwa aya zilizofutwa. Sawa? Ili ni somo pana kidogo. Kuna aya zimefutwa hukumu yake, qiraa bado iko, na kuna aya zimefutwa qiraa yake, lakini hukumu mpaka sasa bado inafanya nini? Hii inafanya kazi. Sisi tumeelewana kidogo? Kuna aya zimefutwa hukumu yake, ila kusoma mpaka sasa bado tunasoma. Sawa? Kuna aya ile inazungumza mambo ya pombe. Ya ayyuhalladhina amanu
Taqrabu
la taqrabu as-sala wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Hiyo aya imefanya nini? Imefutwa. Imefutwa nini? Hukuman. Hii aya imefutwa hukumu, lakini qiraa bado iko. Tumeelewana? Inaendelea kusoma leo na kesho na kesho. Alafu kuna aya zingine pia zinaendelea za pombe hivyo hivyo. Sawa? Alisoma Sheikh Mudathir juzi juzi. Anasema
inama alkhamru wal maisir
inama al-khamru wal maisir.
wal ansabu wal azlamu rijsun min
Hii sasa si ya qatia. Hii ndio kukataa kabisa. Kuna aya ambayo iko pale, kuna aya
yasalunaka anil khamri wal maisir yasalunaka
Hiyo hapo. Vizuri. Wanakuuliza kuhusiana na nini? Na pombe au sio? Na kamari. Akasema ndani ya pombe na kamari kuna nini? Kuna manufaa. Sawa? Na nini? Na kuna madhara pia. Lakini akasema madhara yake nini? Ni makubwa zaidi kuliko manufaa. Tumeelewana? Hizi ni aya mbili zote ambazo tayari hukumu yake, hukumu imefanya nini? Imefutwa, lakini qiraa bado iko. Sheikh Mudathir anazungumzia hiyo aya sasa, inama ndio umesoma Sheikh Mabwana. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam.
Rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Hii ni qat'iyya, hii kaja moja kwa moja kwamba ni hukumu ya kukata kabisa moja kwa moja, nyinyi ni haramu kwenu, tofauti na mara ya kwanza. Sasa hii inaitwa ndo hukumu ya uharamu wa nini? Wa pombe. Zile pale ilikuwa ni kuwalea watu hatua kwa hatua mpaka pale tulipofikia. Kwa hiyo zile mpaka sasa hivi ni hukumu zilikuwa zinahusiana na pombe, lakini qiraa bado ipo, ila aya zenyewe zimefanya nini? Zimefutwa kwa maana ya hukumu yake. Huwezi kuenda kumwambia mtu, shekhe bwana, hebu jitahidi sana, uende ukiwa unataka kwenda kuswali basi usinywe kwanza pombe, utakunywa baadaye. Hakuna hiyo kitu. Sasa hivi huwezi kumwambia mtu hivyo. Kwa nini? Kwa sababu aya zile hukumu yake imefanya nini? Hukumu yake imefutwa, imebaki qiraa peke yake. Lakini pia kuna aya ambazo Sheikh Mudathir imefutwa nini? Imefutwa qiraa, imebaki nini? Hukumu. Ash-shaykha, ash-shaykhu wash-shaykha idha zanaya, si ndio? Mtu mzima mwanamume na mtu mzima mwanamke watakapozini hawa, ndio hukumu yake ni kupigwa mawe mpaka fani, mpaka kufa. Hiyo hukumu iko, lakini qiraa haiko. Qiraa imefutwa, hukumu iko. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana akasema hivi, man nansakh min ayatin, hatufuti aya, sawa, au nunsiha, au tunaondoa, naati bi khairi minha, sawa, au mithlaha, tunaleta iliyokuwa nzuri, iliyokuwa bora kuliko ile pale, au mfano wake, au nini, au mfano wake. Hebu angalia zile aya za pombe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifuta zile aya mbili, akaleta hii. Hii si bora kuliko zile, sio? Hii ni bora kuliko zile. Ni bora kuliko zile kwa sababu pia imekuja na ujumbe mwingine. Innamal khamru wal maisir wal azlamu wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani, sawa, fajtanibuhu.
والأنصاب
Angalia shaka ujumbe ulioko hapa tofauti na zile pale. Kwa hiyo naati bi khair minha au mithlaha. Sasa naam, sema Sheikh Juma,
لعلكم تفلحون.
la'allakum tuflihun, huenda mkafanya nini? Hiyo laalla, watu wa lugha mnasemaje? Laalla hiyo ni ya kutarajia au ni tahqiqi? Sheikh Mudathir, hiyo laalla sio kila sehemu ikitumika basi inakusudia kutarajia. Hakika mtafaulu. Hakika mtafaulu. Muda mwingine inatafsiriwa hivyo, hakika mtafanya nini? Mtafaulu. Yaani watu wote ambao wataenda katika misingi siku zote wao wanafaulu. Sio huenda. Nyinyi mko mstari kabisa, sio huenda tena. Yakini yake ni kwamba nyinyi mtafaulu. Mtafaulu. Anasema alam ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, hivi hamjui kwamba Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu? Hivi hamjui kwamba Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu? Sisi hivi tunajadiliana hapa, sawa? Tunajadiliana hapa kuhusiana na maisha yetu ya baadaye. Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu, Sheikh. Yeye ndo anajua. Sheikh huyu ataendelea kuishi maisha yake haya haya au atabadilisha? Wallahu ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu ni muweza. Ni muweza. Tumeelewana? Kila mmoja hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala kulli shay'in qadir. Jua kila kitu ni muweza. Yeye ndo anakadiria mambo yetu. Ndo katupangia. Wala usije ukasema kwamba mimi bwana Mwenyezi Mungu ndo ananipangia hii. Si qadir bwana, ndo kashaniweka hapa. Wala hiyo sio maana halisi. Anakuonyesha tu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukugeuza wewe kama vile kama yuqallibu al-laila wan-nahar, kama vile anavyogeuza usiku na mchana. Leo hii shekhe, usiku unaingia kwa mipango ya Allah, sio kwa mipango ya sisi wanadamu. Sawa?
Utake
Tutake tusitake, lakini lazima mabadiliko yawepo. Hata wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiamua kukubadilisha sasa hivi, anakubadilisha unakuwa mwingine kabisa. Mwingine kabisa. Anaweza kukusarufisha ukawa ni katika waja wema, waja wazuri. Sio waja wazuri hivi hivi, waja ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia mfuko na akawajalia pia ndani ya dini. Mwenyezi Mungu kuna watu anawachagua, anawajalia mifuko na anawajalia Fanya ibada. Nishaikuona hiyo mashaka. Wapo watu wa namna hiyo. Hawajaliwa mifuko na msikitini wapo.
Na wengine kinyume chake.
Kuna wengine kinyume chake. Hana kabisa, lakini hata msikitini haendi. Hana kabisa shekhi. Hata senti hana, lakini msikitini haendi. Na analalamika, Mwenyezi Mungu bwana mimi hajanijalia bwana.
Na ni yote
Hanioni. Bora kuona shekhe amekupangia, itawezekana ukipewa hapo. Ile hadithi inasemaje shekhe? Anasema laiti kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeamua kutupa,
au aya yalabaghaw
ni aya ile? Ni aya. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeamua kutupanulia hii ardhi kwamba iwe ndo riziki yetu, yani tuweze kumiliki tunavyotaka. Tena dunia isiwe moja tu. Iwe hizi, tungetaka dunia nyingine ya tatu. Tungetaka dunia nyingine ya tatu. Tuendelee kumiliki tu. Kama hii dunia hizi zingekuwa mbili, zote zimejaa dhahabu, zimejaa nini? Umeona? Tungetaka na ya tatu pia, tungesema tutosheke. Tungesema tutosheke.
Ikafiri.
Ni wadi sio dunia eh? Wadi. Yaani kwa maana kwamba tungepewa sehemu fulani ya mali au dhahabu imewekwa sehemu fulani kwenye kibonde, kwenye bonde fulani. Maana yake zungumzia bonde, ichukulie kama Iringa hii au Tanzania yote hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa nini? Katujalia Tanzania yote ni dhahabu tu. Sasa ziko mbili hizi. Tungehitaji nyingine ya tatu kama hii. Tungehitaji.
Nasema ya mawili itaipata ya tatu
Kisa kimoja shekhe, ngoja nikusimulie. Kisa kimoja kimetokea ambaye jamaa imetokea ajali. Ilipotokea ajali, ilikuwa ajali ya gari ambayo ilikuwa imebeba matandiko, maana magodoro. Jamaa akaenda pale kakuta wako watu kubize na nini, kaenda kupata lile godoro 5 kwa 5. Ili nabeba. Kabeba kafanikiwa. Maana yake ni wizi ule, au sio? Sababu huja ajali imetokea unaenda kubeba shekhe. Sio haki yako. Kabeba shekhe. Kakimbia kaenda kwenye nyasi huko kaficha. Baada ya kuficha anasema hili ni la kwangu mimi. Sema elewa shekhe. Sasa nataka nirudi kwa ajili nikachukue 4 kwa 6 kwa ajili ya watoto. Naelewa kitu shekhe? Jamaa akarudi sasa. Ile kurudi pale anakuja kukuta huko jamaa amezunguka amefanya nini? Wamechukua.
kule kokoto.
Kule akakosa na huko hamna kitu. Hiyo story iko yani imetokea. Ndio hivyo Mwenyezi Mungu shekhe ana makusudio makubwa sana. Wewe shekhe usi ukaona kwamba Mwenyezi Mungu amekuweka kuwa hali duni. Ana malengo makubwa sana
Alafu Mungu kakupunguzia siku ya Kiyama huna hesabu ya kuulizwa mali,
wewe. Sasa zaka.
huwezi kuulizwa ukuwa na mali
Mimi sikuwa na mali. Haji ningeendaje sasa nenda kwa mguu? Mimi siko kule. Mwenyezi Mungu yeye anajua tu, naambia ya Rabbi mimi sikuwa na kitu ya Rabbi. Unasema tu. Lakini hebu niambie shekhe, kubewa hizo wadi hizo umekusanyiwa hapa. Umeona? Lakini sio hivyo tu, umepewa wadi hiyo hata msikitini imekufukuza.
hasa.
Umepewa wadi lakini msikitini umefanya nini? Imekufukuza. Haupo tena hata msikitini. Unafikiria tu. Mzee wa kuhesabu. Mradi wangu huu ule pale. Adhane Allahu akbar Allahu akbar. Wewe hata una habari. Unaendelea kuhesabu tu. Umeelewa? Hiyo Mwenyezi Mungu pia ana malengo makubwa sana. Na hilo mashekhe, nataka niwaambie usiogope kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie kipato kidogo tu ambacho kitakuwezesha wewe kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akitujalia vipato vikubwa huenda tukasahau kabisa kama Mwenyezi Mungu. Hao wengine tunawaona Mwenyezi Mungu kawasimamia. Mtu ana uwezo mkubwa lakini msikitini yuko. Anamkumbuka Mwenyezi Mungu. Kafanya hili la kheri, kafanya lile la kheri, kafanya ni Mwenyezi Mungu tu kamchagua. Lakini tofauti na hivyo, unaweza kuwa mlevi, unaweza kuwa mtu wa wanawake tu muda wote, unaweza yani shekhe ufusika wote utakuwa kwako. Sababu tu Mwenyezi Mungu akupanulia nini? Ya riziki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alam ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Hivi hamjui kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza juu ya kila kitu? Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu. Mwenyezi Mungu anaweza.
Alam ta'lamu anna Allaha lahu mulku samawati wal ard. Hapa mashekhe, bado hamjui kwamba Mwenyezi Mungu ndo mwenye umiliki wa mbingu na ardhi. Yeye ndo kamiliki. Hii vitu viko chini yake. Hii vitu viko chini yake shekhe. Kwa ukubwa wake kajalia kuna baadhi ya sehemu sasa hivi ni baridi kali, sehemu zingine ni joto kali, watu wanapata shida. Sehemu nyingine mvua shekhe inanyesha, sehemu zingine mafuriko, sehemu nyingine yaani shekhe kuna vitu vya ajabu ajabu vinashuka kutoka mbinguni huko. Kuna sehemu zingine kuna vitu vinatoka huko ardhini huko, vitu vya ajabu shekhe. Hiyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anamiliki mbingu na ardhi. Yeye ndo anaamrisha hapa kitoka kitu gani, kule kitoka kitu gani. Mwenyezi Mungu anapanga hivi. Wama lakum min duni llahi min waliyyin wala nasir, na nyinyi hamna yoyote kinyume na Allah tabaraka wa taala, min waliyin, kipenzi, wala nasir, wala atakayewanusuru. Hivi sisi tuna atakayeweza kutunusuru kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hamna. Anaweza kutunusuru sisi ni Allah tabaraka wa taala. Na usikute shekhe kila watu wanavyotoka hapa unaenda nyumbani kwako, Mwenyezi Mungu ndo akasimamia ulinzi wake. Sijuzi tulisikia hapa mara simba si wako wapi mara nini. Kwani wangeamua wale Mwenyezi Mungu angesema basi nyinyi nendeni, tungefanya nini mashehe? Hata ungie ndani kwako anakufuata, atakusubiri nje, si utakuja msikitini? Anakusubiri tu pale. Lakini angalia shekhe, hauko sisi mtaani hakuna mtu ameona simba huko pembeni wameona simba. Hapa mtaani hamjaona simba. Mwenyezi Mungu ana makusudio yake. Hivi Mwenyezi Mungu hana wadudu wakali ambao angewaruhusu kwamba nendeni kule mjini? Kwani wangeshindwa kuja mjini? Hamna.
Kuja matembo huwa anafanya survey mtaani
Yangetembea huku, yangeingia mpaka msikitini. Huyu shekhe anakuja hapa anaanza kuadhini hapa.
nao njiani.
Anaingia tu hapa na jamaa anatia timu. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jinsi anavyompa ulinzi. Jinsi anavyoadhini viumbe wale wakali ndio wanakimbia wanaenda porini. Hawaji huku.
Unaweza kuwa unaendesha usafiri wako, unaweza kutoka mjini mpaka hapa ushangaa ushafika hapa. Sasa nimefikaje hapa?
Imefikaje?
Sasa unaanza kujiuliza, lakini nimepita vizuri bwana.
Pita vizuri.
Nimevuka magari, kwa nini? Lakini ushafika hapa unashuka. Mawazo yalikuwa hayapo shekhe kabisa.
Siku ile shekhe
Ishatokea mara nyingi hiyo, natoka mbali
kuna siku tulikuwa mimi na wewe shekhe tunatoka kwenye tawzia al-itarat. Tuko na kijana wetu. Tukapewa taarifa kwamba mbele kule jamani kuna hali fulani kama vibaka wako kule. Tukaambiwa hivyo shekhe. Tukatawakali kwa Allah. Kijana akawasha gari. Shekhe, tumekuja kustukia tuko Kiwere pale.
Fika hiyo.
Tunastukia tuko Kiwere.
Au tulipatafuta sasa tukifika tukaangalia papoje hiyo sehemu tunaona kuna majumba.
Tumepitaje? Tuangalie labda tutakuta kuna alama zote, tutakuta labda kuna watu pale. Hakuna shaka, hatukuona kitu chochote shekhe.
Yaani hiyo sehemu hatushtuka.
Wallahi, hatukuona yeye hata kitu chochote.
Ndio pale leo ambayo kanyaga tu tutalala porini huko.
Kanyaga.
Kwa toka njia ya Malenga hii sio?
Hii hapa aga.
Kwa hapa waga. Jamaa akatahadharisha bwana pale mlimani. Ndio masema. Mbele kidogo, mbele kidogo pale kuna kilami. Kwa mbele kidogo tuambia kuna majambazi watu
Mbele kidogo, mbele ya pale. Tumeambiwa hivyo kuja hivi. Kwenye kaporipori pale. Umeona? Lakini hatukuona chochote.
nilishangaa tuko Kiwere. Mbona majumba tuko mjini?
Alafu mashekhe, huyu Allah tabaraka wa taala, wallahi shekhe anatuepusha kwenye mambo mengi sana.
Pia moja kwa moja.
Hawa wazee wana historia kubwa sana. Wakati wa zama zao wanatembea, wanapishana tu, tembo anapita yeye anapita. Na saa nyingine anapita hakumuona tembo akipita, lakini baadaye akirudi anakuta tembo kapita pale pale alipopita yeye. So ambao tembo kapitaje hapa na mimi nimepita hapa? Na huo muda anaanza kuogopa yani. Wakati mchana, ikapita usiku. Sawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo kamiliki vitu vyote. Aliposema lahu mulku samawati wal ardh. Yeye ndo kamiliki mbingu na ardhi shekhe. Sio kamiliki hivyo tu peke yake. Kamiliki hata vile vitu vyote ambavyo viko mbingu na ardhi. Huyo anamwambia tembo sasa hivi anza kutembea. Tembo sasa hivi anza kutembea. Muda wa kutembea umefika. Sasa hivi bado tembo subiri. Kuna kiumbe wangu wa kheri anapita pale. Wewe nyoka, stop hapo hapo. Kuna kiumbe wangu anapita pale. Huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shekhe.
Wala sio kasema nimempiga chenga yule tembo. Subutu yako. Unampiga chenga saa ngapi? Huwezi shekhe. Huwezi. Wote hapa tu kila mmoja ana historia yake kwa mizunguko yake. Lakini katika historia ile Allah tabaraka wa taala amepitisha uwezo wake. Amepitisha kudura yake. Pitisha kudura yake. Ukimuuliza kila mtu hapa ana historia. Mimi bwana ilikuwa hivi. Siku moja Sheikh Juma alikuwa anatusimulia hapa jambo lake. Unaona bwana? Tusimulia jambo lake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha ule ukubwa wake. Kwamba yeye Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadir. Usizungumzie hivi kawaida. Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila kitu. Wewe shekhe hukutwi na jambo isipokuwa jambo ambalo Allah tabaraka wa taala afanya nini? Ameshaamua likukute ndio linakukuta. Jana tulikuwa tunazungumzia kuna uchawi unakudhuru shekhe? Kuna uchawi unakudhuru? Hakuna uchawi unakudhuru shekhe, isipokuwa kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala ndio unakudhuru uchawi. Lakini hakuna uchawi unakudhuru wewe. Hakuna uchawi unakudhuru, hata mchawi mwenyewe hawezi kudhuru. Na saa nyingine akikuona anakuogopa. Ukiishi yale maisha ambayo Allah tabaraka wa taala anayataka, basi hao mchawi mwenyewe atakuogopa. Atasema yule ni mkali kuliko mimi. Mimi nina uchawi lakini yule pale kafanya nini? Kazidi.
Mpiko
Kama bwana upo. Ha! Siku moja ndio Chunya wanasema ukiona mtu amekuja kukuuliza bwana vipi? Mbona uonekane? Ujue kuna muda alikuona yeye. Alikuona. Sasa hivi anakuuliza. Ana alivyokuona wewe ulikuwa haukupo katika hali ya kawaida.
kuja
Chunya. Elewa, kuna vitu vya ajabu ajabu, kuna vitimbi vitimbi vya ajabu ajabu, mambo ya kwenye madini kuna vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo watu wanadumu tu na kule kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
alam taalam,
Alam ta'lam.
hamkujua nini
Hamkujua. Hamkujua.
tangu mwanzo huko, hamjajua tu mpaka sasa hivi.
Toka mwanzo hamjajua tu. Hamjajua. Yaani Mwenyezi Mungu shekhe kuna vitu anatuambia, vitu vikubwa kweli yani. Shida tuliokuwa nayo sisi hatuna ule muda wa kutafakari maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alikuwa anakusudia ni kitu gani hapa? Wewe nenda kasome sura al-Ikhlas. Sasa unaweza kujiuliza Mwenyezi Mungu ameteremsha sura fupi hivi kwa nini? Maana yake unajua? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi anashindwa mmoja wenu kusoma theluthi ya Qur'an. Sawa, masahaba wakapata wakati mgumu sana. Theluthi ya Qur'ani tutaweza wapi kwa siku? Theluthi ya Qur'an juzu 10 takriban. Tena anakuambia kwa muda mchache, sio kwa siku nzima. Kwa muda mchache unashindaje kusoma theluthi ya Qur'ani? Wakapata wakati mgumu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa ni nini? Ni qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hii ndio inaitwa theluthi ya Qur'an. Sura ndogo. Yote Sheikh inataja tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura ya kuanzia aya ya kwanza mpaka ya mwisho inaonyesha namna ya kumpwekesha Allah tabaraka wa Ta'ala. Sema Allahu ahad, Mwenyezi Mungu sio wahid. Sio? Maana yake ukianza wahid maana yake kuna wahid, kuna ithnain, kuna thalatha. Sasa ahad hapo hasri hiyo. Hakuna, hiyo ni kikomo Sheikh. Tumeelewana? Hiyo ni kikomo. Hasa ukikaa unasema naye mwambie na mimi na Kiarabu changu Allahu wahid. Hapo sasa umeshachamka. Hiyo sio maana halisi. Allahu Mungu ni moja.
Ukisema Mungu ni moja, Mungu kama mmoja.
Kwa hiyo ukisema Mungu ni moja maana yake itahitajika mbili na tatu. Lakini ahad mpweke. Hana kasaidizi, hana nyongeza, hana kadha. Yuko peke yake. Hana uzazi, hana ndugu zake, hana jamaa zake, hana mke, hana watoto. Ushamaliza shekh. Ikaja Allahu Samad. Angalia neno hili shekh. Mwenyezi Mungu shekh ategemea kwa haja zote ambazo tunazo. Sisi tumtegemea Mungu tu. Kwa kila kitu tunachohitaji tumtegemea Allah. Sawa? Tukiwa tunaendelea kukamilisha darasa yetu ya leo, tunaona sisi hatuna ambaye anaweza kutunusuru sisi kinyume na Allah tabaraka wa taala. Hatuna yule ambaye tunaweza kumlilia au tunaweza kumwelekezea mambo yetu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake.
Ndo wali wetu. Ndo wali wetu na ndo nasiru wetu Allah tabaraka wa taala. Lakini mashekhe, lazima tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna vitu ambavyo kaviweka katika ulimwengu huu, ana malengo navyo. Kuna vitu hajatuambia hii ni nini, hukumu gani na nini. Kwa mfano, nataka niwaambie tu hivi, ile nyama ya tembo, nyama ya tembo kwa Muislamu ni haramu au halali? Nyama ya tembo. Sasa msianze kusema unamchinjaje tembo, mimi uko sitaki. Nataka tu niulize kwamba je, nyama ya tembo kwa Muislamu ni haramu au halali? Wewe mzee, hujai kula nyama ya tembo?
Sio mtu
Sasa mtapaga. Vitu kama hivi mtakapoanza tu maswali tu, digi digi, sungura, si vitu gani? Kuna vitu shekhe vinakuja vinaharamishwa kutokana na nini? Na maulizo. Kutokana na nini? Maswali mengi sana kama waliokuwa nani? Bani Israeli. Yaani kila kitu wanakuwa wanauliza tu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuzuia masala muda wote ni kuuliza uliza, hiki vipi? Hukumu yake vipi? Si unyamaze bwana. Si unyamaze. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hapa, atasema kwamba hiki hakifai, hiki kinafaa. Basi. Sisi watu wa kuuliza shekhe, kambare, sungura, simbilisi, wewe kula tu. Wewe kula tu. Kula tu shekhe. Mpaka aya ipatikane au hadithi ipatikane sema hiki hakifai. Sasa shekhe, tunapata wakati mgumu sana, mtu anauliza mpaka unafikiria mbona ajipa shida sana. Yaani kuna vitu shekhe hakuna haja hata kuuliza. Wewe endelea kula tu. Endelea kula. Sasa tembo haina nasi ya moja kwa moja kwamba ni haramu. Sasa kama tembo hana nasi, hana dalili ya kwamba ni haramu, maana yake nini? Halali. Sasa shekhe, usiniulize kwamba namchinjaje. Hiyo ni mbinu wako wewe. Ukiweza
Kuna vitu vingine ukiuliza unakutana na uharamu.
naam. Utakutana na haramu.
Kwa mfano ya sheria tunasoma juzi masuala ya fiqh kwamba kuuza bidhaa ambazo zinatumika katika masuala ya haramu.
Naam. Ndio.
Wewe kaja mtu pale dukani kwako anataka kununua maspika makubwa. Bwana, maspika haya hutumii kwenye muziki bwana. Haya muziki haya haramu, usimuuzie. Lakini wewe usiulize.
Usiulize.
Wewe uza na mambo yako.
Vizuri. Vizuri.
Ukibaini kwamba huyu anauza kitu hicho kwa ajili ya matumizi ya haramu, sheria kwamba usimuuzie. Sasa wewe kuuliza nini?
Usimuuzie.
Kama unamjua mtu umuuzie.
Tumuuzie.
Hujui, kila mtu anajua anakuja mtu kununua suruali pale kwa kike, unavaa wewe au anavaa mwenyewe?
Au amvaa mtoto wako.
Anavaa mwenyewe, anavaa nyumbani au maki nyumbani anaruhusiwa masuala yenyewe kwa sababu zinavaa wanawake.
Ndio. Ndio.
Sasa unauliza maswali nini?
Kwa nini ufanye hivyo?
Wewe utaumia mwenyewe.
Sasa
Hata sukari kuja kununua kwako, kutengenezea pombe
Tengeneza pombe au unaenda kutengenezea?
Sasa pombe maana usimuuzie.
usiuzie.
Kwa hiyo kama anaenda kutumia, kwa nini tuulize mashaka? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naam, aya ya 108 anasema am turiduna an tasalu rasulakum kama suila Musa min qabl, mnataka kumuuliza mtume wenu kama vile walivyomuuliza Musa kabla ya mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio uzito kwenye kuuliza uliza.
Ye maswali yalikuwa mengi, hasa mahindi haya.
Soma ile nani darasa ile nini ya ile ng'ombe. Kwa mtihani kweli. Kwa kazi ngumu kweli.
Ilikuwa mtihani. Huyu ng'ombe vipi? Hii atakuwa rangi gani? Ng'ombe mwenyewe ni bikra au nini?
Kupanda
Alisha maswali yote ya nini Sheikh anajipa shida. Sheikh afafanua vizuri sana.
Na yeye akawapa mzigo.
Mwenyezi Mungu kama akaambia utaratibu wa Mwenyezi Mungu, unapojipa mzigo wa Mwenyezi Mungu anakuongezea mzigo mwingine.
Kila mtu anapewa mzigo.
Umeelewa? Sasa Sheikh Mudathir katoa namna ambavyo Waislamu sisi tunatakao tuwe. Masala, acheni maswali haya. Hivi wewe unauza mahindi. Anakuja mtu anaanza kumuuliza, haya mahindi anaweza kutengenezea pombe au unaenda kusaga sembe? Sasa ni kuhusu nini? Kama kienda kutengeneza pombe na kuhusu nini? Wewe unafanya biashara au ufanye biashara? Au wewe unakuja na pesa hizi unakuja dukani kwangu unaanza kumuuliza, bwana hizi pesa umezipata wapi? Nimeiba. Hata kwambia nimeiba.
Au mtu anakupa hela kwa mambo mtataji.
Wewe umepataje?
Haya, nimeiba, nimeua kule.
Umeua.
Ukichukua na wewe umeshiriki katika hilo.
Umeshiriki katika hilo.
Sasa wewe chukua hela zako atumie bwana, peleke kwake.
Wewe weka mfukoni, endelea na maisha.
Unauza.
Yaani vitu vya ajabu shekhe. Kwa hapa anazungumza katika hii anasema waman yatabaddal al-kufra bil iman faqad dhalla sawa'a as-sabil.
Yote shekhe unajipa ugumu kwa sababu baadaye uzito utakuja na wewe uzito ule hutoweza. Itabidi sasa uingie katika njia hizi za batili. Muulize sana. Muulize sana. Shekhe bwana, hii ninavyoiona naona kama ni haramu. Naambia yeye haramu. Sio wewe mwenyewe umeshaamua kwa hukumu, ndio hivyo haramu. Kwa nini masuala ya mengi? Shekhe bwana, mimi nataka ukanijengee nyumba pale. Hii nyumba ni kanisa au Shekhe bwana nini bwana? Kwa nini iwe hivyo? Yaani shekhe tuna maswali ya ajabu ajabu, maswali ya ajabu ajabu sana. Kuna vitu ambavyo vinaonekana hivi, tunasema kwamba hivyo usiende. Lakini kuna vitu shekhe havieleweki, vimejifunga. Hivyo viache kama vilivyo, usianze kuvitafsiri, vitakuletea uzito kwenye dini. Katika aya nyingine anasema la tasalu an ashya in tubda lakum tasuukum, msiwe watu kuuliza uliza kila kitu mkiona zikuuliza. Hiki hukumu yake nini? Hiki hukumu yake nini? Ikidhihiri hukumu yake shekhe, inakupa uzito. Inakupa uzito. Inakupa uzito shekhe. Sisi kazi yetu tunauliza, je, kinafaa? Tunaweza kula au tu halali, haramu? Mimi kuna vitu ambavyo naviona hakuna hata haja kusiviulizi. Sasa hivi tukiulizana mamba kwenye Uislamu analiwa au haliwi shekhe? Wewe shekhe, mamba analiwa haliwi? Kuna dalili. Kutokuwa na dalili maana yake ni? Kutokuwa na dalili maana yake ni? Shekhe anatoa sauti ya chini sana.
Nasema haifai na inafaa.
Haifai na inafaa. Hiyo haifai sasa ndo makosa wame. Haifai kwa nini? Kwa sababu asili ya vyakula ni halali shekhe, si ndio? Ndo kaida usulia. Sheikh Mudathiri kwa hapo.